Kuchagua. Kuna umri ulionao wewe, sio umri wa kuchaguliwa. Ni umri ambao unakaa unajua kabisa ninachokifanya na kielewa. Na jambo la kwanza, chagua shamba. Umekuja kwenye hili shamba, hili ni shamba sahihi. Hapa tunahubiri tu neno la Mungu. Hapa hatuna story nyingine ya kuongeza kwenye neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake, mengine yakazidishwa. Lakini unaenda sehemu ambako mengine ndio yako kwanza, alafu ufalme upo kwa huko. Unataka nani akwambie kama unakosea? Alafu hao ndio wanatupima free church. Sisi tuna neema ya tofauti. Ndio maana nawaambiaga watu, Mungu alivyotupa maono haya alituwezesha pia na kusajili hili kanisa. Mimi niwe papa, mimi alituwezesha. Vinginevyo tungekuwa tumeshafukuzwa, kwa sababu katikati ya watu wanaotudisi mpaka maaskofu wako. Yaani baada ya maaskofu wajisikie fahari kwamba vijana wetu sasa wanaenda mbele za Mungu. Hivi imagine kundi kubwa ambalo tumewahubiria hapa wameokoka, wako leo mbele za Bwana. Kama tusingekuwa na free church, unajuaje kama leo wangekuwa wameokoka? Basi tupongeze tu kwa kuwafanya watu wanakuja tunasoma Biblia kabla ya kuyaona mapungufu. We mwenyewe unayeongea una madisaster kibao. Alafu we don't care. Barikiwe mwanangu. Dogo mwenyewe anatoa noti. Hili ni kanisa la wapi? Sijawahi kuona. Piga makofi. Na hivi mchungaji amepiga modo, lete noti mpaka suruali ikose uelekeo. Haleluya. Jambo la kwanza, jua shamba. Na ukishapata shamba, mwanangu, ukishapata shamba, mkulima huwa anapigaga hesabu. Cha pili ni nini ninachofanya baada ya kupata shamba? Maana yake ukishapata shamba, una eneo tayari, unaweza kulilima. Baada ya kulima, what next? Mbegu. Hebu sema mbegu. Lazima uwe una uwezo wa kupanda mbegu kwenye hilo shamba ambalo Bwana amekuonyesha. Mbegu ndio haya matoleo mnakuja kumtolea Bwana. Hiyo ni mbegu mbele za Mungu, haikai ikapotea hata siku moja. Chochote unachokipanda, ndio sababu unaposoma kwenye Biblia, Biblia inasema kwa kila unachopanda utavuna. Amen. Shida ni kwamba lini unapanda, lini unavuna, hiyo ni assignment tofauti. Kuna mwingine anasema, pastor, kutoka mwaka juzi nilikuwa kuna kanisa pia na lingine, nimepanda tu, nimepanda tu, sijavuna. Hamna ubaya. Shida ni ulipanda mpunga kwenye shamba la mahindi, hamna kinachoweza kutokea, au kinaonyesha dalili ya kutokea then kinapotea. Lakini unapopanda mbegu kwenye shamba sahihi, tarajia utavuna, hata kama sio leo, hata kama sio kesho. Biblia inasema kwa wakati wa kuvuna utavuna, sio wakati wa kupanda. Shida ndio nimekwambia mwanzo, nikasema unatakaje upande leo na uvune leo?